Nimefurahi sana kwa kweli. Nimefurahi kwa sababu naona sasa uchumi wa Wanairinga unaendelea kutanua wigo mpana. Kwa kawaida shughuli nyingi za kiuchumi katika sehemu ndio zinazoongeza zaidi fedha. Ndio maana unaona mtu akifanya biashara ili aweze kufanikiwa vizuri huwa hafanyi biashara moja. Wafanya biashara wakubwa utasikia anafanya biashara, ana magari ya mafuta, ana kituo cha mafuta, sijui ana kitu gani pale, ndio vitu vinavyoenda vinakuwa vingi. Kwa hiyo kilimo cha mazao mbalimbali tofauti katika mkoa wetu wa Iringa ndio mkombozi pekee yake kufanya sisi tuweze kupata uchumi wa haraka na maendeleo ya haraka. Tumejaribu kuangalia wapi ambapo kinaweza kikastawi kitu gani. Kwa sababu gani? Dunia inabadilika na hatuwezi kuishi kwa mazoea. Kwamba tumezoea sisi huku tunalima mahindi tu ndio tutapata. Sasa tumeona utafiti umetuonyesha kwamba kumbe pia tukiweka korosho tunapata fedha. Na naomba niwaambie ndugu zangu, msimu huu wa korosho uliomalizika, wenzetu wa mikoa ya kusini, Lindi, Mtwara, wilaya za Tunduru huko wameuza korosho kwa bei nzuri kweli kweli, na tulikuwa tunawaona wakielezea namna ambavyo serikali imeboresha mifumo ya uuzaji na ununuaji wa zao la korosho. Tumeona kwamba kwetu pia linaweza kuja kutufaa. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu, tuunge mkono juhudi za serikali, lakini pia tuunge mkono kwa 100% maono ya viongozi wetu. Wanapotushawishi kwenye jambo, basi tusisite, twende, kwa sababu kawaida hakuna mlezi anayempeleka mwanaye kwenye korongo. Kila fursa ya kipato na uchumi na maendeleo kwa watu wa Mufindi, halmashauri hii, kata hii, watu waweze kunufaika. Naomba niwashukuru sana, asanteni sana. Na kwa maneno haya mafupi sana niliyoongea, naomba niwaambie kwamba uzinduzi wa kilimo cha zao la korosho katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi tumeuzindua rasmi leo tarehe 10 mwezi wa kwanza 2022, na ninawaombea kilimo hichi kikawe cha heri. Inshallah nitakuja kuwasaidia kuokota korosho.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.